No, mimi nimemfurahia kocha wetu, kaimu kocha mkuu Muhibu Kano. Nimemfurahia kwa sababu wakati yeye anajiandaa na mechi hii amekabidhiwa timu katika nyakati ngumu, pressure iko juu. Tukawa tunazungumza sana hata akiwa kambini, anasema da, ndugu zangu niombee na pressure kwa sababu ni mara ya kwanza anakuwa head coach na anaenda kuiongoza timu kutafuta ushindi wa lazima. Ilikuwa ni lazima tushinde hii mechi. Kwa hiyo alivyoshinda mimi nimefurahi sana kwa sababu tuko naye pia kwenye management, ni mwenzetu, amekuwa ni professional ni kocha by professional, by profession. Kwa hiyo amepewa nafasi hiyo, amefanya vizuri, hiyo ndo furaha. Lakini siwezi kufurahi tu kuifunga KMC. Hii KMC kila mtu anaifunga. Ni furaha mimi kuifunga KMC. Kila mtu anaifunga KMC. Nani ambaye hajawahi kuifunga KMC? Timu gani hajawahi kuifunga KMC? Zote zishawafunga KMC. Kwa hiyo siwezi kufurahia sana ushindi na KMC, lakini niwapongeze wachezaji wetu, wameonyesha uwajibikaji leo hii.
Naam, sawa. Ni nini sasa ambacho unatuambia ambacho tukifahamu kinachoendelea kwenye klabu katika pengine michezo mingine?
Sasa tumemaliza mechi hii muhimu, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na sasa focus inaenda kwenye kujiandaa na mchezo unaokuja mbele yetu tarehe 12. Tunakutana tena hapa hapa, tuwakaribishe mashabiki, lakini huu utakuwa ni mchezo wa michuano ya kombe la shirikisho CRDB. Tunacheza na Mbeya City saa 10 jioni. Ni mechi ambayo tukishinda tunaenda robo finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu kweli kweli kwa timu yetu, na lakini pia hata wachezaji tunataka tuone hiki ndio ambacho tulikuwa tunakitafuta. Yale yote ambayo tunayafanya tunatafuta hiki. Waoneshe character uwanjani, wacheze kwa sababu tunaamini wana uwezo mzuri, wafunge. Na mashabiki wengi wanasafiri kutoka walipotoka wanakuja hapa, huku ni mbali. Yaani Mtipa ni mbali kutoka kokote kule. Kuja Mtipa ni mbali, lakini watu wanatenga muda wao wanakuja kwa support, wanatamani timu ipate ushindi. Kwa hiyo tunakutana tarehe 12 kwenye ushindi. Ah, dada atetemeka.
Unataka kusemaje sasa?
Baridi kali.
Wewe maliza mambo yako.
Kwa hiyo Massanza, labda nini kilichosababisha morali kubwa ya wachezaji siku ya leo hadi kupelekea ushindi?
Morali ni kwa sababu tuliwaambia ukweli kwamba Singida Black Stars ni timu ambayo inafuatiliwa sana barani Afrika. Imeshiriki michuano mikubwa, walishaonesha uwezo mkubwa, wamechukua kombe la kwanza la CECAFA, wameingia group stage kwenye michuano ya CAF. Timu ya namna hiyo ina pressure kubwa sana huko nje na watu wanakuwa na matarajio makubwa na investment pia ambayo tumeifanya. Kwa tuliwaambia waache masiara, wafanye kazi kwa sababu tunawaamini wana uwezo wa kufanya wanachotakiwa kufanya. Kwa hiyo waliteleza na wakatueleza changamoto zao, wakateleza wakatuahidi kwamba kuanzia mechi na KMC wote mmeona mechi ilivyokuwa nzuri, si ndio? Na niwaambie ndugu zangu, hakuna mechi ngumu kama kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza. Yaani ni kama mtu mnyonge amkabe bouncer. Haachii pale kwa sababu anajua akiachia amekwisha. Ndivyo inavyokuwa. Hakuna mechi ngumu kama kucheza na timu ambayo imepoteza matumaini. Kwa hiyo kuifunga KMC sio kazi rahisi hivyo. Na mtaona kuna timu zitakutana na KMC hapa, mtakuja kuniambia katika hizi hatua za mwisho. Kwa ni ushindi muhimu, ni ushindi ambao umetuongezea kitu kwenye alama ambazo tuko nazo, na tunawapongeza vijana wetu, lakini bado zile 40 si zipo pale pale. Kwa hiyo mpaka watakapojitetea vya kutosha, pengine uongozi utatumia busara yake, na pengine sijui, siwezi kuiongelea mambo ya uongozi, lakini kimsingi wachezaji wametuonyesha kile ambacho tunaanza sasa kuona ile seriousness ambayo tulikuwa.